Tuangazie basi michuano, maanake kuna michuano mingi tu ya kufuzu kombe la dunia ukanda ule wa barani Ulaya. Slovenia watakuwa nyumbani dhidi ya Uswidi, Uswizi dhidi ya Kosovo, Denmark dhidi ya Scotland, Ugiriki dhidi ya Belarus, Iceland dhidi ya Azerbaijan. Tuendelee kwa haraka haraka, ni michuano hii ya kufuzu kombe la dunia ukanda ule wa bara Ulaya ama Europa, usio Ukraine dhidi ya Ufaransa, Italia dhidi ya Estonia, Moldova watakabana na Israel, kisiwa cha Fero watakuwa nyumbani dhidi ya Croatia, Montenegro watakuwa wenyeji wa Jamhuri ya Czech. Tuendelee mbele. Michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa kutoka leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumamosi Armenia dhidi ya Ureno, Jamhuri ya Ireland watakuwa kwao Kiamboni dhidi ya Hungary, Austria dhidi ya nchi ya Cyprus, mchuano huo wa Jumamosi. San Marino dhidi ya Bosnia Herzegovina, Latvia watatoana kijasho na Serbia, alafu Uingereza ama England ukipenda dhidi ya Andorra. England watakuwa kwao nyumbani katika mchuano wa siku ya Jumamosi. Michuano ya Jumapili pengine kwa haraka haraka tu. Naam, Jumapili Ujerumani dhidi ya Northern Ireland ama Ireland Kaskazini, Luxembourg dhidi ya Slovakia, Georgia dhidi ya Bulgaria na Uturuki dhidi ya Uhispania ambao wengi wamepigia upato sana Uhispania kushamidi katika michuano hii. Jumapili Lithuania dhidi ya Uholanzi, Poland dhidi ya Ufini, North Macedonia, Macedonia Kaskazini dhidi ya Liechtenstein, alafu Belgium, Ubelgiji dhidi ya Kazakhstan. Ni michuano hii ya siku ya Jumapili. Naam, kabla ya kwenda kwa mwenzangu Caleb Kibet, nichukue mchuano mmoja tu wa US Open kwa kina dada ambapo Sabalenka alimlaza nani huyu? Aryna Sabalenka alimlaza Jessica Pegula kwa seti za 4-6, 6-3, 6-4 na kufuzu fainali za tenis za wazi za US Open ambapo atakutana na Amanda Anisimova aliyemlaza Naomi Osaka kwa seti za 6-7, 7-6, 6-3. Sijui kama tuko na mchano huo. Haya, twende kwa mwenzangu Caleb Kibet.